Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ndiyo, naamini kwamba leo ndo siku tutaanza somo letu ambalo ni mafundisho kwa ajili ya ujana wetu, na si tu kwa ujana, japokuwa teme itakuwa imegusia zaidi sana vijana, lakini sio tu kwa ujana, bali hata kwa wewe ambaye tayari umeshatoka kwenye ujana itakuhusu. Maana ni somo ambalo lina vipengele vingi sana, na tutakuwa na siku 4 tu ambazo hazitakuwa siku za kufatana, bali zitakuwa wiki tofauti tofauti. Kwa hiyo leo ndo itakuwa day 1 yetu, na hivyo basi tutakwenda kuanza siku ya leo. Na kabla ya yote niombe upay attention, uwe makini kwa kufuatilia. Kama utakuwa mwepesi kwa kuandika, unaweza ukaandika, na kwa yule ambaye ataona somo iko so interested kwake, anapaswa akanitest inbox kwa kupata syllabus. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunafuatana hata kwa syllabus. Na kingine ningependelea zaidi sana tuwe wepesi wa kushare video, maana itakuwa ni faida kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo iwe rahisi sana kwetu kuwa na moyo wa kushare. Unajua vijana tunakuwa na hali moja ambayo haipendezi kwa siku za leo. Tunakuwa wepesi sana kushare mambo ya dunia, lakini mambo yanayohusiana na neno la Mungu tunakuwa wagumu kushare. Yaani mtu akiposti kitu kinachohusiana na neno la Mungu, yaani hata viewers zake zinakuwa ni chache sana. Lakini utakuta kuna watu wanapanda mitandaoni kufanya mambo ya kijinga kijinga tu ambayo hayampendezi hata Mungu, lakini watu wanapata viewers nyingi. Utakuta watu wanapata watu wanaoshare zile yale mahabari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeangusha ujana wetu sana. Na hivyo niombe sana ujana wetu au ndugu wanaokwenda kunifuatilia kwa ajili ya somo hili la kijana andaa historia ya maisha yako, tuwe watu wa kushare neno la Mungu kwa wengine. Asanteni. Kwa hiyo tunakwenda kuanza somo letu. Tunaenda na maombi. Asante Jehova, asante Mwokozi uishie mahali pa juu mbinguni. Tunakushukuru kwa maana unaendelea kutupenda Yawe. Tunakushukuru kwa maana upendo wako ni upendo wa ajabu kwetu, ambao unaendelea kutuonesha kila leo. He Baba, wewe ni mtakatifu uishie mahali pa juu, acha tukurudishie heshima na utukufu kila mara na kila muda. Tazama Bwana Yesu, tumeanguka mbele zako tukisema, Jehova, uturumie kwa yote mabaya ambayo tumeweza kuyatenda yaliyo kinyume na mapenzi yako. Sisi ni binadamu. Mwanadamu anaweza akamaliza siku mzima bila kula, bila kunywa, lakini asisahau kukukosea wewe Mungu wetu. Bali tunakuomba Jehova uturumie kwa yote, maana wewe ni Baba wa rehema. Vile vile tunaendelea kushukuru kwa maana neema yako kwetu ni ya ajabu. Umetutendea neema ya hatari, umetutendea makuu ambayo hatuwezi tukayahesabu, ambayo hayawezi yakalipwa na mwanadamu yeyote yule. Acha tukusifu Yahweh. Sisi ni nani? Tumekulipa nini mpaka tuweze kuneemeka kuona jioni ya leo? Ni wangapi wamebadili majina kuitwa marehemu? Ni wangapi wamebadili majina kuitwa wagonjwa kwenye vitanda vya hospitali? Lakini sisi ni nani mpaka jioni ya leo tuko hai? Tunayo kila sababu ya kulisifu jina lako na kuyatangaza makuu yako ambayo unaendelea kututendea. Bwana wetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunakuhimidi na tunaamini kwamba utakwenda kutenda makuu na yaliyo makuu zaidi jioni ya leo, na ninaamini kwamba neno la leo litakwenda kubarikiwa nawe Yahweh.
Asante kwa maana utakwenda kuwaleta vijana wengi na kuweza kuwafundisha. Mimi niwe tu speaker, lakini atakaye kwenda kuongea na wana wako, usimame mwenyewe Jehova, uongee na wana wako. Roho wako Mtakatifu azungumze na wana wako. Naamini kwamba Jehova, yaliyo mengi yataonekana na uwezo wa Roho Mtakatifu utakwenda kutenda makuu kupitia vijana. Kupitia neno hili naamini kwamba Jehova, kutakuwa mabadiliko katika community yetu, kutakuwa mabadiliko katika jamii yetu. Naamini kwamba Jehova utakwenda kutenda yaliyo makuu zaidi kupitia wana wako. Kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante sana. Ngoja tuboreshe mambo kidogo hapa. Asante sana wana wa Mungu. Kwa hiyo bila kuwachosha, somo letu lina vipengele vingi kabisa, na nitake tu nikwambie somo letu au seminari yetu itakuwa imebeba kichwa kinachosema kijana andaa historia ya maisha yako. Na kwanza kabisa tutakwenda kuona utangulizi wa neno, tutaona kusudi la somo letu, na vile vile tutakwenda kuona ni jinsi gani vijana wanaweza wakalinda heshima katika kudumu kwenye neno. Asante sana. Nilisema kwamba tuwe wepesi wa kuandika neno. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaweka ugumu kuwafundisha somo hili, na vijana tunakuwa wepesi kusikia mambo ambayo yako tofauti na neno la Mungu. Nimekwisha kulitangulia kusema hilo, na kweli kabisa kufuatana na somo hili tutakwenda kujifunza mambo yafuatayo: maadili kuporomoka kuhusu vijana au maadili kushuka. Hii inapelekea vijana wengi kutokuwa na uaminifu au uaminifu. Tutakwenda kuona jinsi ya kujitolea, vijana kujitolea katika kazi ya Mungu au katika huduma ya Mungu, kwenda na wakati. Na vijana wengi wanataka uhuru. Vijana wengi wanataka uhuru, hilo pia tutakwenda kulizungumzia. Vijana kujichagulia walimu. Hii inapelekea vijana wengi zaidi sana katika hao wanaotumika huduma za Mungu wanajichagulia walimu, na baada ya kujichagulia walimu wanajichanganya pasipo kuelewa kwamba wale walimu nao wanawafundisha na kufanya research kwenye sehemu tofauti tofauti. Tutakwenda kuangalia vijana kujichagulia walimu tayari hiyo, na matokeo ya vijana kujichagulia walimu tutayaona, kwa sababu inasababisha ubishi kati ya makundi ya vijana na kuwapotezea muda. Kutoa mafundisho kwa kutafsiri vibaya maandiko matakatifu. Hiyo au hayo ndo tutakwenda kuyaongelea kwenye somo letu hili. Naamini kwamba somo hili litakuwa muhimu sana kwetu sote vijana, zaidi sana kwenye hiki kipengele cha vijana kujichagulia walimu. Inapelekea vijana kufundishana neno au maandiko matakatifu vibaya na jinsi yalivyoandikwa na tafsiri tofauti tofauti baada ya kujichagulia walimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili limeandaliwa baada ya kuona na kushuhudia na Roho Mtakatifu pamoja na wazee kutokana na majuto ya kutokuandaa historia njema ya maisha zao au maisha yao wakiwa bado ujanani. Kusudi la somo hili ni vijana watambue nafasi zao na kuandaa historia njema ya maisha yao na baadaye ambayo itawafanya wasidharaulike uzeheni. Hilo ni moja ya kusudi ya neno hili. Na neno kujenga juu ya mwamba, Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni kusudi kwa ajili ya neno hili. Asante sana.
Kabisa tunakwenda kuangalia kijana upandacho leo ndiyo matokeo yako ya kesho. Ni kweli vijana wengi tunajichanganya na mambo ya anasa za dunia na yale yale tunayojijengea kuanzia miaka ya 13, 14 yanatupelekea kufikia hadi kwenye miaka ya 25 kufikia 30, 35. Tumekuwa watu ambao tumekwisha potea. Nitakwenda taratibu ili tuweze kuelewana. Tunajipandia mambo au tunapanda mambo fulani kipindi bado tuko kwenye miaka ya kidogo sana. Inafikia hatua vijana wenye miaka, utakuta kijana na miaka 14, kijana na miaka 13, 15, tayari utakuta huyu kijana amekwisha kujijengea ma girlfriend. Huyu kijana ameshakuwa mtu mwenye kuvuta bangi. Kijana huyu ameshakuwa mtu mwenye kunywa pombe. Vijana kwenye miaka ya nini? 14, 15. Ambapo hiyo ni miaka ambayo kijana anapaswa kuwa chini ya ulinzi wa wazazi. Lakini baada ya kufika kwenye nchi tuliyomo kwa sasa, vijana wengi wamekuwa ni walevi, vijana wengi wamekuwa na hali ya kutokushikika manyumbani baada ya kujua kutembeza magari. Inatupelekea ugomvi kati ya watoto na wazazi manyumbani. Na hii yote ni kwa nini? Baada ya kujijengea waalimu wetu binafsi pasipo kujua kwamba mwalimu mkuu tuliye naye ndani ya nyumba ni mzazi kwanza. Kwa hiyo elimu ya wazazi imekuwa na nafasi ndogo kwa vijana, bali elimu ya jamii, elimu ya social media imekuwa juu ya elimu zote. Tumesikia Biden alisema hivi, tumesikia Rais Magufuli alisema hivi, tumesikia sijui Rais Tshisekedi alisema hivi. Kwa hiyo wamesikia kwenye social media, wamesikia sijui kwenye taarifa za habari kusema kwamba kijana wenye miaka hivi anapaswa kulewa, sijui anapaswa kufanya nini. Inatupelekea heshima ya wazazi nyumbani imefanya nini? Imepotea. Elimu ya wazazi nyumbani imefanya nini? Imekosa nafasi kabisa. Vijana tunajipandia mambo fulani ambayo yanakuwa ni matokeo mabaya katika ukuaji wetu. Ukiangalia kwa madada, Snapchat zimewasumbua sana. Ukiangalia kwa vijana hivyo hivyo, kinachowasumbua ni nini? Social media, mitandao ya kijamii imekuwa ndo mwalimu kwa vijana wa leo, amekuwa ndo mwalimu kwa ulimwengu wa leo, sio kwa vijana tu, hata na kwa wazee. Maana ukiangalia ndoa nyingi zinaharibika kwa siku ya leo, kwa sasa hivi ni kwa sababu ya social media ambayo ndo mwalimu ambaye ameshikilia ulimwengu kwa siku za leo. Bwana Yesu atuhurumie sana, wana wa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunaendelea na somo letu. Kadhalika maisha ya mtu, kama ukitenda jambo au umeandaa jambo la maisha yako, ufahamu ndicho utakachovuna. Kama umepanda kitu au umejiandalia kitu fulani, kile kile kitu ambacho umejiandalia ndiyo yatakuwa ni matokeo yako ya baadaye. Na ndio maana hata kwenye mitihani, vile utakavyotumika mtihani ndivyo yatakavyokuja matokeo yake. Usitazamie matokeo yatabadilishwa tofauti na vile ulivyofanya nini, na vile ulivyojiandalia au na vile ulivyoandika.
Imefikia leo wanafunzi huko tulikotoka palikuwa na utawala wa hali ya kufanya nini? Kubadilisha matokeo baada ya kushindwa kile ambacho umejiandalia. Unakwenda kubadilisha matokeo na rushwa. Na unajijengea hicho kuanzia darasa la kwanza unafika darasa la sita, wewe ni wa rushwa tu. Unakwenda kumaliza shule hauna kitu ndani ya kichwa chako. Maana umejijengea nini? Uharibifu kuanza mwanzoni. Kufikia mwishoni umekwenda kumaliza ni rushwa, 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 rushwa. Mwalimu amesema tupeleke 2000, mwalimu amesema tupeleke 5000, 10,000, sijui vimanyasi. Wengine walifikia hatua ya kutembea na walimu wao kwa sababu ya nini? Ya kuto kujijengea mema bali kujijengea mabaya. Walikuwa wanavuna nini? Walikuwa wanavuna mabaya. Maana wewe ukijijengea kuto kufahamu, kitakachofuata ni nini? Utakwenda kujenga mabaya na utakwenda kuvuna mabaya. Maana umejijengea kuto kufahamu, kuto kujifunza kwa wazazi na kuto kufuatilia walimu wanafundisha nini darasani. Matokeo yake kwa wewe kutoka kwenye lile darasa kwenda kwenye darasa lingine, kitakachofuata ni nini? Pesa. Kitakachofuata ni nini? Kutoa mwili wako ili utoke kwenye kile kipengele ambacho umejijengea. Unakwenda kuvuna kama ni mimba, unaenda nayo shule yenyewe unamalizia hapo. Kwa wanaume hivyo hivyo, unafikia hatua ya kwenda kuiba pesa za wazazi. Wengine walikuwa wanafikia hatua ya kwenda kukata majani ya kuuzisha, mwisho wa siku kule wakulumiwa na manyoka, walikuwa wanalumiwa na manyoka. Ile yote ilisababishwa na nini? Kujijengea uharibifu, kupanda yatakayo kwenda kuwa hasara baadaye kwa maisha yao. Ukipandacho ndicho utakachovuna, amesema Yakobo katika kitabu kile kile cha Yakobo 3:12. Yakobo 3:12. Tutakuwa tunasoma, tunaenda kwa vipengele ili tuwe tunaelewa, tusije, maana ni somo au ni mafundisho, tuwe tunajua kila ambacho tunakisema na tunachokisoma kiwe na uhalali na uhalisia wa kile tunachokwenda kukiongelea. Yakobo, waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya 3 mstari wake wa 12. Tusikie neno linasemaje. Neno linasema hivi: ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye anaweza akapanda miogo na akakwenda kuvuna nini? Karanga. Hawezi ukapanda miwa ukakwenda kuvuna nini? Nanasi. Ina maana kile utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Ukipanda miwa utakwenda kuvuna miwa. Ukipanda miogo kitakachokuja ni nini? Ni miogo. Ukipanda uzinifu kitakachokuja kama mazao yako ni nini? Ni mimba. Kitakachokuja kama mazao yako ni nini? Ni uharibifu, kutawaliwa na nini? Na umalaya. Ukipanda wewe ni mlevi, kitakachokuja ni nini? Ni kutawaliwa na pombe. Mavuno ya uharibifu, utakuwa wa kutaka kuiba pesa kila siku. Maana ni kabisa kihistoria, hakuna mlevi ambaye ana uakili au ana akili ya kuchunga pesa, hakunaga. Kwa wale wanaofuatilia sana, Kwenye somo ambalo mchungaji Gaston anafundisha kijana na uchumi. Hakuna kijana ambaye ana uwezo wa kuchunga pesa kwenye hii nchi ambaye ni mlevi. Vijana wengi ambao ni walevi ni waharibifu wa pesa. Vijana wengi ambao ni walevi ni wazembe kazini, kwenye makazi ni kufukuzwa mara kwa mara. Vijana wengi walevi wanakuwa wakuhama makazi hapa na hapa, maana wamejipandia ulevi. Mavuno yao ni nini? Kufukuzwa makazini. Wamejipandia ulevi, mavuno yao ni nini? Kufukuzwa manyumbani. Wamekuwa walalahoi, wengine wamekuwa wenye kulala kwenye magari tu, ambacho ni kitu cha huruma sana kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Katika Mathayo Yesu alisema maisha ya mtu yanalinganishwa na ujenzi wa nyumba ambayo imejengwa juu ya mwamba na nyingine msingi wake juu ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila amesema katika Mathayo 7:24 hadi 27. Na ni kweli mtu ambaye amejenga kwenye mwamba ni tofauti na mtu ambaye amejenga kwenye mchanga. Maana jenga kwenye mchanga, je, hiyo nyumba kweli itadumu? Maana mtu anayejenga kwenye msingi imara ambao ni mwamba imara, huyo ndiye anayejenga nafasi salama. Lakini mtu akijenga kwenye mchanga, hiyo nyumba ya kwanza hata kumalizika imaliziki. Matokeo yake ni uharibifu, itaharibika. Haleluya. Kujenga juu ya mchanga, kuna maana mbili ya kujenga juu ya mchanga. Hebu ngoja tukaone. Kukosa maana yoyote ya maisha yako juu ya mtu, anakosa kujishughulisha na jambo lolote lile, akizani atapata maisha tu kwa kupewa na mtu mwingine. Tambua neno linasema, alaaniwe amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake, kuwa msaada wake. Haleluya. Wanaojenga kwenye mchanga ni mfano mojawapo wa watu wanaojijengea maisha ya nini? Ya kutegemea atapewa na mtu mwingine. Wanaojijengea ataishi kwa sababu ya fulani, anaishi kwa sababu ya mtu fulani. Ni mojawapo ya kujenga kwenye mchanga. Maana mtu anayetegemea cha kupewa, madhara yake ni kutumikisha au kuwa mtumwa wa yule anayempa. Ndio yule mfano ambao nimeuchukua hapo nyuma. Umetamani kupewa alama, matokeo yake umekuwa mtumwa wa mwili wako. Umetamani kupandishwa cheo pasipo kukifanyia kazi, mwisho wa siku utafanya nini? Utatumikisha mwili wako. Mwisho wa siku utafanya nini? Utatembea visivyo, kwa sababu umetegemea maisha yako yote kwa mwanadamu mwenzako. Umetegemea msaada wako wa maisha yako yote ni mtu mwingine ambaye ni mwanadamu kama wewe, ambaye ana damu, ameumbwa kama ulivyoumbwa wewe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nimesema kwamba tujitahidi kufuatilia somo hili, maana litatusaidia. Tunazo ajenda mbili ambazo ni somo mbili tofauti. Somo moja imesimamiwa na mchungaji Gaston, ambayo inagusia kwanza kijana na uchumi, na somo la pili ndo hili ambalo nimelisimamia, kijana andaa historia ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kujenga juu ya mchanga kwa sehemu nyingine ni kwa mtu anayekaa akiwa hajitambui yeye ni nani na katika maisha yake Mungu amempa mzigo gani wa kufanya afaulu maishani. Huyu ni mtu anayekaa akikosa hata kujifunza kazi yoyote ile ya mikono. Tena amekosa elimu yoyote ile na kutaka maisha ya starehe. Hajui ili ustarehe lazima ufanye kazi kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wapo wengi, wanapenda starehe, wanashindwa kutumia nguvu walizozipewa na Mungu. Unapenda starehe, unashindwa kutumia kipawa au talent ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Na kwa nini utashindwa kutumia kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako? Kwa sababu kwanza wewe umejijengea kuto kufanya kazi, kuto kufuatilia wewe ni nani na kuto kujitambua wewe ni nani. Maana ukijitambua wewe ni nani, ndipo utakwenda kujua unapaswa kufanya nini na talent yako ni nini. Mtu kama hujui talent yako ni kwa sababu kwanza hujijui wewe ni nani. Mwisho wa siku tunakwenda tunajiingiza kwenye matalenti za kuiga. Mwisho wa siku tumejaza ulimwengu wa Marekani kwa sasa hivi, like kila state kuna waimbaji wa gospel ambao waimbaji yao wanajitegemea kwa kutungiwa nyimbo. Wamekuwa waimbaji wa kutegemea kupewa vitu. Yaani hawana talent, hawana uwezo wa kufanya kile kitu, ila kwa sababu hawajitambui ni wanani, wanakwenda kujiingiza tu. Na kinachowapelekea wengi hivyo, nilikusikia ulikuwa unaimba pale kunyumba, najua uko na talent ya kuimba tu. Uanze enda kuimba. Unaona fulani anakuwa na studio, na wewe uende upime kwanza kuimba. Hana hiyo talent, umemsikia naimba. Kila mtu ana uwezo wa kumwimbia hata mtoto nyumbani. Sasa utakuta huyo mtu mwenyewe anakuambia kwanza, nimekusikia unaimba, una uwezo wa kuimba. Hajawahi kuimba hata kwaya ya msingi. Naona msikiliza tu, nilisikia kwa watu waliniambia mimi naweza kuimba. Unakwenda kuvamia studio. Na hizi studio ambazo zimesimamiwa na watu ambao wenyewe hawako waimbaji. Studio zenyewe zimesimamiwa na watu ambao hawajui uimbaji unaanzaka aje, uimbaji sauti zinapangwaje, huyu anapaswa akaimba hivi na hivi. Mwisho wa siku unakwenda kuingia studio, producer mwenyewe anaambiliwa tu hivi ndo niliimba sawa hivi. Anaingia anaenda hivyo hivyo. Kuto kujitambua wewe ni nani. Mwisho wa siku unakwenda unavamia na kuparamia vipaji ambavyo havikuhusu. Umesahau. Labda wewe umewekewa kipaji cha kupika tu chakula kanisani. Labda wewe umepewa kipaji tu cha kuandaa kufyagia kanisani. Lakini kwa sababu ya kuto kujitambua wewe ni nani na Mungu ameweka nini ndani yako, mwisho wa siku unakwenda unaparamia vipaji ambavyo viko tofauti na wewe. Utakuwa wa kuchekwa kila mara. Magufuli akatuambia hapa kazi tu. Na aliyokuwa akiwasisitiza sana kwenye hapa kazi tu alikuwa ni vijana. Alidili sana na vijana na kuhimiza sana vijana. Ukiangalia hata kwenye sera zake au kwenye madaraka zake, alikuwa anapatia sana vijana nafasi za kutumika kazi. Alidili na vijana, maana alijua vijana ndio wanazo nguvu za kufanya nini? Za kufanya kazi. Na hata Biblia imetuamuru na imetuambia vijana mmepewa nguvu. Ufahari wa vijana ni nguvu zao. Ina maana usipotambua fahari yako ni nini, wewe utakuwa wa nyumbani tu pasipo kufanya kazi, unasubiria upewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu. Kijana, upandacho ndicho utakachokivuna. Upandacho ndicho utakachokivuna. Amen. Nini maana ya urafiki? Tunakwenda kwenye hilo swala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue maana ya urafiki. Kwa ufupi, kwa maneno rahisi, urafiki ni uhusiano mzuri kati ya watu wawili au zaidi. Kwa kufafanua zaidi, urafiki ni uamuzi wa binafsi wa mtu kuchagua uhusiano wa karibu na mtu mwingine kutokana na msimamo au misimamo na haja za moyo wake. Urafiki ni kujitoa na kujicommit au kujicommitment kwa mwingine au wengine kutokana na uamuzi wa binafsi wa moyoni mwa mtu huyo kulingana na msimamo, machaguo na haja za moyo wake katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutakwenda kuona kwa nini tunahitaji marafiki. Amen. Kujaza hitaji la binadamu la kupendwa na kupenda. Hii ndo A yetu, kwa ajili ya kujaza hitaji za ubinadamu kwa ajili ya kupendwa na kupenda. Tutasoma kwenye kitabu cha Mathayo. Tuangalie Mathayo anatuambiaje. Mathayo 22. Tunasoma Mathayo 22. Tunaanza mstari wake wa 37 hadi 39. Hey Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe, na kuwapiga kwa mawe. Ni 23, 37. Neno linasema hivi: akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Chanzo mojawapo inayotufanya sisi kuwa na marafiki ni kwa sababu ya hitaji zetu za kibinadamu. Hitaji zetu za kibinadamu kwa ajili ya kupenda na kupendwa. Tumeamriwa kabisa, mpende jirani yako. Jirani yako ni nani? Jirani yako ndo yule rafiki tunayemwongelea hapa. Yule mtu ambaye umejichagulia kuwa wa karibu yako. Yule mtu ambaye umemchagua kuwa na uhusiano wa karibu na wewe. Umeambiwa ufanye nini? Umpende kwa moyo wako wote kama unavyojipenda mwenyewe. Maana najua ukijipenda lazima utapenda na ndugu yako. Hii imewekwa kuwa amri kuu kwenye zile amri 10 za Mungu. Hii imewekwa kuwa amglobe, yani wameiweka kama vile kwa brief, kwa kifupi. Kwa sababu ukimpenda rafiki yako, ukimpenda jirani yako, hautozini naye. Ukimpenda hautaua. Ukimpenda, yani vile vyote vipengele, usiue, usizini, usifanye nini. Maana ukiwa unampenda ndugu yako, hivyo vyote vipengele hautafanya nini? Hautavifanya. Na ndio maana amekuamrisha Yesu ufanye nini? Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Maana ukijipenda mwenyewe kwamba mimi siwezi nikataka niumie, mimi siwezi nikataka nifanyiwe kitu kibaya, hivyo hivyo na hauwezi ukamfanyia ndugu yako kibaya kama umefanya nini? Kama unampenda na kama unajipenda. Ila kama hujipendi utamfanyia vibaya.
Na yeyote yule anayekuwa hajipendi, mara nyingi wanafanyiana mabaya, na matokeo yao yanakuwa ni nini? Yule anayefanyiana mabaya, yatakayofuata ni mabaya. Na ndio maana kuna sehemu tumeamrishwa kwenye Biblia kusema kwamba kwa ile hukumu utakayomhukumu mwingine, hiyo hiyo hukumu ndio utafanya nini? Utakayohukumiwa kwayo. Kile utakachokwenda kukipanda wewe ndicho utakachokwenda kukivuna, ambayo ni pointi yetu ya siku ya leo. Ukipandacho ndicho utakachokwenda kukivuna. Kwa hiyo ukipanda marafiki wabaya, matokeo yake ni kwenda nini? Jehanamu. Ukipanda mambo mabaya, matokeo yake ni kuvuna mabaya. Kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba yeye kwa sababu ameokoka, kwa sababu anaimba kwaya, kwa sababu anasimama madhabahuni kama nilivyosimama leo kuhubiri au kusimamia ibada, kuongoza ibada, ana uwezo wa kuokoa mtu ambaye tuseme mfano ni Muislamu, mtu ambaye anakwenda kuzimu. Hebu tazama hili lugha ya kusema wewe mwanadamu una uwezo wa kuokoa mwanadamu mwingine, kwanza ni lugha mojawapo ya kumtukana Mungu. Maana wewe hauna uwezo wa kuokoa mwanadamu, anayeokoa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo nikawa nimempa onyo na kumwambia hauna uwezo wa kuokoa. Hata ndugu yangu, ukiwa wewe ni mchungaji, uwe ni askofu, uwe ni nabii, uwe ni nani, uwe baba wa chumba cha maombi, uwe mama wa chumba cha maombi, hauna uwezo wa kuokoa mtu mwingine isipokuwa Mungu peke yake ndiye anayefanya kazi ya wokovu. Maana hujasimama msalabani wewe. Aliyesimama msalabani ni Kristo Yesu, ambaye ndiye Mungu pamoja nasi, ambaye ndiye Mungu tunayemzungumzia kila siku na kila wakati. Yule aliyekufa msalabani ndiye anayeokoa. Wewe ulimfilia nani unasema kwamba wewe una uwezo wa kuokoa? Kwa sababu unasoma Biblia au kwa sababu umebatizwa? Tuachane na lugha kama hizo. Na zaidi sana hii imekuwa kwa wachungaji. Kwa wachungaji hii imetawala kabisa. Na ndio maana nimesema sitagusia vijana tu, wachungaji na wanaonifuatilia, wanaoniangalia. Hii imekuwa tawala kwetu. Imekuwa tawala kwenye vichwa vyetu, vichwa vya wachungaji. Imekuwa yule kijana lazima nimuokoe. Wewe lazima umuokoe. Wewe una uwezo wa kuokoa. Wewe una uwezo wa kuokoa wewe. Sema lazima ukamhubirie neno la Mungu ili apate kuokoka kupitia neno, sio kupitia wewe, yani sio kupitia wewe, kupitia neno ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Na utakwenda kusema kwamba yule kijana ataokoka kupitia neno la Mungu. Maana Mungu amefanya nini? Ameniambia, amenifundisha nifanye nini? Nipate kuwahubiri watu neno la uzima wa milele. Sio kwamba unajitutumua kwa sababu umekuwa mchungaji, kwa sababu umepewa cheo ya kuwa reverend. Reverend ni jina tu. Kwanza hata kwenye Biblia kuwa reverend haipo, haikuandikwa hii kitabu kwanza mwanzo mpaka kufika Ufunuo. Hamna sehemu ameandika reverend, haipo. Haipo. Reverend kwenye hii kitabu haipo. Kwa hiyo unajikuta umeshakuwa reverend. Kwa sababu umeshakuwa reverend, hivi nina uwezo wa kuokoa. Ndugu yangu, hauna uwezo wa kuokoa. Na hawa ndio wanaopandikiza mabaya kwa vijana. Tunashindwa kufundisha vijana kweli ya neno la Mungu, tunawapotosha. Nimelizungumzia mwanzoni, vijana wamekuwa wa kujichagulia walimu, na ukipotoka tu kijana kwenda kwa mwalimu ambaye hili neno la Mungu hajui kulitafakari, hajui kutafsiri au kufasiri maneno au maandiko matakatifu, ndugu yangu, utakuwa umepotea.
Maana baada ya kuambiliwa na kuaminishwa maneno na mtu ambaye umemsikia ni reverend, au kwa sababu umesikia ni mwinjilisti, kwa sababu umesikia ni nabii, pasipo na wewe kutafakari, huyu amenifundisha hivi, ngoja nikafanye research. Tuna walimu sisi sote, tuna walimu na tuna walimu wachungaji wapo wanaotusimamia, lakini sio kwa sababu mchungaji amesimama amehubiri kuhusiana na neno la Mungu, sijui Yesu akazaliwa Bethlehemu, na mimi nimeamini sawa amezaliwa Bethlehemu. Nenda sasa ukafuatilie ujue kwa nini Yesu alizaliwa Bethlehemu na kwa nini mchungaji amesema Yesu amezaliwa Bethlehemu, ili upate kupata ufafanuo wa hali ya juu, upate kuelewa kile ambacho utakwenda kukipeleka kwa wengine. Matokeo yake tulikuwa tunafundishwa na walimu ambao ukifundishwa na mwalimu ambaye hajui kufanya research, wale walimu walikuwa wanatudanganya. Mwisho wa siku utakwenda kufundishwa, mwalimu amefundishwa darasa la kwanza akaambiliwa 1 plus 1 égale à 11. Kwa hiyo anakuja kufundisha na yeye pasipo kufanya research, atakuja kufundisha wengine 1 plus 1 égale à 11. Ule naye ambaye amepewa kwa sababu ya kuto kufanya research na kuto kutafuta nini ambacho ni kwa nini mwalimu amesema 1 plus 1 égale à 11 na kwa nini aseme hivyo, pasipo kufanya research, naye ataendelea na kwenda na kuza kile kitu. Kwa hiyo wanakwenda wanapanda na kuvuna yatakayokuwa ni madhara kwa wengine baadaye. Bwana Yesu aturumie sana. Tupandacho ndicho tutakachokwenda kukivuna. Amen. Kila mtu ameumbwa na haja ya kupenda, kutambulika na kuthaminika mbele za watu. Urafiki unatupa kujisikia kupendwa na kujaliwa na kutambulika. Usipokuwa na marafiki utasikika kutokuthaminika au utajisikia kutokuthaminika. Kwa hiyo ni mojawapo ya faida kuwa na marafiki. Tukiwa na marafiki tunajisikia tumethaminika. Ila ukiwa na rafiki ambaye ni rafiki muovu, na waita marafiki waovu, ukiwa na rafiki muovu, wewe nawe utakuwa ni muovu, maana atakachokwenda kukufundisha wewe ni kwenda jehanamu, hata kufundisha neno la kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujaza hitaji za kibinadamu la kushirikiana, kusaidiana na kuchangamana. Tuko kwenye swala la urafiki. Hilo tutaliona kwenye Mhubiri 4:9-10. Tunaendelea. Utasoma huko Mhubiri 4, tunaanza 9 hadi 10. Hakuna mtu ameumbwa kujitosheleza mwenyewe tu kwa mahitaji ya kimwili, kiroho na kiakili. Hakuna mtu anayejua kila kitu wala hakuna mtu anayeweza kufanya kila kitu. Ndiyo maana Biblia imesema na kutufafanua kwa hali ya juu kwenye Wakorintho wa kwanza 1:3-9. Mtu hawezi ishi kama kisiwa peke yake. Bwana asifiwe sana. Tumeumbwa na mapungufu ambayo yanaweza kujazwa na watu wengine. Kwa sababu hiyo tunahitajiana. Kuhitajiana, yani tunahitaji mtu mwingine kuwa karibu na wewe. Tunahitaji wachungaji kuwa karibu na sisi, kwa sababu hatuwezi pasipokuwa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Urafiki unatupa kuchangamana na kushirikiana maisha yetu na wengine. Kuna wakati wa kila jambo chini ya jua. Hiyo imeandikwa kwenye Mhubiri huyo huyo. Maisha yamejaa nyakati za furaha na taabu pia. Marafiki wanatusaidia kuwa na nyakati pia. Na usipokuwa na nyakati na marafiki, ndugu zangu, kuna marafiki utawafanya kuwa wao ndo top, hao ndo bila huyu siwezi.
Kumbe hao wao ndio wanaofanya nini? Wanaokumaliza. Ishi na marafiki kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Si marafiki kuweza kuwafahamu watu na kujifahamu mwenyewe. Umuhimu wa kuwa na marafiki. Kujifunza na kujiendeleza kitabia, kiakili na kiroho. Hapa nataka nizungumzie kitu kimoja. Marafiki wanaoweza kutusaidia kuwa na watu wazuri zaidi kitabia kwa kututambulisha mienendo isiyofaa. Marafiki wamekuwa ni top au number one kwa kutupeleka pabaya. Wamekuwa ni number one kwa kutubadilisha tabia ambazo tumezaliwa nazo au ambazo tumekuwa nazo kwenye sehemu fulani, na baada ya kuhamia sehemu fulani umekwenda kukutana na marafiki wengine, na wale marafiki wanaweza wakakubadilisha tabia, wanaweza wakakubadilisha hisia, uhalisia wa kuishi. Ulikuwa mtu wa kuishi na kuaminika na watu wengine, lakini baada ya kwenda kuwa na urafiki na watu ambao hawaaminiki, na wewe umewekwa kwenye kile kikundi cha watu ambao hawafanyi nini? Hawaaminiki. Ukiwa na rafiki ambaye ni mlevi, na wewe utaitwa ni mlevi. Ukiwa na rafiki ambaye ni mzinzi, na wewe utaitwa ni mzinzi. Hata kama hauzini, hata kama haukunywi pombe, lakini nakwambia ndugu yangu, ukiwa na rafiki mlevi, kila mara watu wakuonapo naye, na wewe unahesabiliwa katika listi ya walevi. Kila sasa utakuta mtu ananiambia kama mimi ni mlevi, mimi ni mlevi na mimi sikunywa pombe. Unaotembea nao au unaorafikiana nao, unaoambatana nao wakoje? Ndio maana ile pointi limesema kwamba kujielewa kwanza nini mwenyewe. Ujielewe wewe ni nani na unayetembea naye ni nani, unafanya huduma gani na unayetembea naye anafanya huduma gani. Unafanya huduma ya uimbaji, unayetembea naye anafanya huduma ya kunywa pombe. Ni vitu viwili tofauti. Chemichemi moja haiwezi katoa maji matamu na machungu. Hawezi ukamtumikia Mungu wa miungu na Mungu pekee ambaye ndiye Kristo Yesu aliyetuokoa na dhambi zetu. Marafiki kwa ajili ya kupata mwenzi wa maisha. Amen. Hiyo inatusaidia kwa ajili ya kupata wake. Ndio hili nasema mwenzi wa maisha. Tutakwenda kusoma hilo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wake wa 8 tunaruka 18 ili itakusaidia. Mwanzo tasoma 2 sura ya mstari wake ule wa 8 unaruka 18. Kati ya watu tunao wafahamu na kukutana nao katika maisha ya kila siku, Mungu atakupa mwenzi wa maisha yako. I mean, mume au mke. Ni muhimu kufahamiana vizuri kabla ya kuingia katika nadhiri za kuoana. Usipofahamiana na mtu na kumjua ni nani na kujua tabia yake na kumjua kwa nini yuko vile, mwisho wa siku utakwenda kuingia kwenye ndoa ambayo mavuno yake yatakuwa ndoano. Yaani utakuta mtu amependana na mtu January, kufika March maandalizi ya harusi, kufika April final wedding. Hebu angalia hiyo distance iko hapo. Mmependana January mwezi wa kwanza, ama mwezi wa kwanza, kufika March mwezi wa tatu imekuwa ni maandalizi ya engagement na harusi. Kufika April inakuwa final wedding. Mwisho wa siku utakuta mwanamke ameolewa akingaliki na wiki moja nyumbani, unasikia kwao amesharudia, ameshafunga kila kitu, ameshakuwa wa kuposti status, mimi sijaolewa. Na amefanya harusi, ameunga ndoa tena kanisani, na amefanya gharama kweli. Amealika watu wa kutoka ma state, wengine walipanda ndege kuharibu 1,000 2,000 kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye hiyo harusi.
Lakini matokeo yake, kwa sababu haukufanya ushirika au mahusiano ya muda ya kumtambua mwenza wako, mwisho wa siku unakuja kuvuna uharibifu. Hii ni emanye. Hii ningelijua. Ungelijua, okay, ungelijua. Ungelijua kuishi kwa muda mrefu naye kabla ya kuingia kwenye nini? Kwenye masuala ya kuoana. Unaweza ukaingia kwenye mwanamke ambaye ameshakuwa wima wima anataka kuolewa. Unafika tu, bana, mimi nakupenda. Na mimi nakupenda na mimi nataka tufunge harusi. Siku ya kwanza tu tumeonana tuanze kufunga harusi siku ya kwanza tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yaani tumekutana ndo siku ya kwanza, unataka hiyo siku ya kwanza tuanze kufunga harusi. Kwa sababu yale maneno ambayo tutakwenda kukubaliana hiyo siku ya kwanza, na mimi nakupenda na mimi nataka tufunge harusi. Mimi nikikubali ndio na mimi nakupenda nataka tufunge harusi. Tayari tumeifunga hapo kwanza, tumeifunga. Maana kile tunachokiwaza na kukitamka tayari ni moja wapo ya nadhiri, na unachokwenda kukiweka nadhiri kwa mwanadamu, hata kwa Mungu pia umeweka ni nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue hilo, na kama uko unajua hilo, tambua leo. Kile unachokwenda kumtamkia mwanamke kwamba mimi nimekuja kuoa na mimi nitakuoa demi 11 day. Ukipitisha demi 11 day, umeweka nadhiri ambayo umekawia kuiondoa. Na wakati kwenye Biblia Mungu amekuamrisha kwamba usiweke nadhiri ukakawa kuiondoa. Ni afadhali uache kuiweka hiyo nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni afadhali usiweke hiyo nadhiri. Nimesema ni mafundisho, kwa hiyo utanisamea kwa pale nitakwenda kupagusa, tuwe tunaelewana kivile. Tunafundisha vijana jinsi ya kuandaa historia ya maisha yao, jinsi ya kuandaa historia ya maisha yao. Haya yote yanatupitia katika stori za maisha. Usikurupuke kuoa ili kesho uwe unakuwa ni mtu wa kusema nini, ningejua. Usikurupuke kuolewa. Anaweza akaja akakwambia mimi ni mwimbaji kabisa, mimi kanisani kwetu mimi naimbaga. Anakuja akakwambia ukifika sijui nikikuoa nitakuwa mwimbaji mkubwa kule kanisani kwetu, wanahitaji waimbaji na mimi ni mwimbaji kule, mimi mwalimu wa kanisa, mimi ni mchungaji, mimi mtoto wa mchungaji. Usitishiwe na jina mtoto wa mchungaji. Usitishiwe na jina kuwa ni mwimbaji. Angalia background yake. Mbele ikonjo watango otocha, mbele ikonda watango otocha. Uliza background yake ikoje. Je, anavyokwenda kukuambia ni kweli? Au umeamini tu kwa sababu amesema leo nimekuja kukuambia mimi ni mtoto wa mchungaji? Na atakuja anavaa suti siku hiyo. Hatakuja amepiga debedesha. Kwa sababu akija na neno la mtoto wa mchungaji hatakuja amepiga debedesha. Atakuja na suti tena nzuri zaidi ya kwangu hii. Sijavaga suti ya $100, labda yeye atakuja anapiga. Kuko suti za $600 tunaziona online. Kwa hiyo atakuletea suti ya $600. Unajua hii suti nimenunua $500 kwenye Amazon. Anakuonyesha sijui kwenye Amazon, sijui AliExpress. Unajua hii kiatu hii nimenunua $100 kwenye ile soko, unajua ile soko ya. But huyu anayekwenda kukuambia hivyo hapa nyaki kazi, hizo pesa amepewa na mama yake, akakwenda akanunua nguo na amekuja kujitapa sijui mimi yes, unajua na Kiingereza sana, amekuja na Kiingereza, you know what, you know what. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tuwe makini zaidi sana dada zangu, zaidi sana kaka zangu, tunafundishana. Kwa hiyo msinielewe vibaya. Na kwenda kumalizia kwa siku ya leo. Day 1 yetu tutaimalizia aina za marafiki. Tutaimaliza na aina za marafiki. Peer friend A yetu. Marafiki wa mbali. Tuangalie kwenye kitabu cha Luka.
Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wake wa 14 hadi 17. Neno linasemaje? Sura ya 6 mstari wa 14 hadi 17, neno linasema hivi: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simoni aitwaye Zelot na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariot ndiye aliyekuwa msaliti. 17 Akashuka pamoja nao akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani na Tiro na Sidoni walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie vile vile, tutasoma na Mathayo kisha tutakwenda kuangalia marafiki hao wa mbali. Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tufafanue. Marafiki wa mbali tunaokutana na kushirikiana nao mambo ya kawaida ya kila siku. Mara nyingi marafiki wa mbali kwa siku za leo tunawapata kwenye mitandao ya kijamii. Hii imeathiri sana jamii yetu. Kijana yuko Marekani anapendana na binti yuko Afrika. Mtanisamea. Kijana yuko Marekani anapendana na binti yuko Afrika. Kinachofuata hapo kwenye huu urafiki wa mbali, unajua nimeshakumisi, can you send me your picture? Anatumiwa picha mwanamke amevaa vizuri. No, this one. Alafu wanamtishia na Kiingereza, eti sikuelewi, mbona unatuma Kiingereza sikuelewi. Na wewe ukuwe naelewa bana, unataka mpaka niwe nafungua kila kitu. Nitumie picha ambayo itanifanya nifurahi. Umetumiwa picha amejipaka makeup nzuri nini na nini. Hapana hiyo, sijapenda hiyo. Vijana, tusifike huko. Casual friend, marafiki wa kawaida. Tutaangalia au tutasoma kwenye kitabu cha Luka 10:1, tunaruka 17 hadi 20. Vile vile tutasoma Mathayo 10, tunasoma mstari wake wa kwanza hadi 8. Basi nitakwenda kusoma tu Mathayo, kwa Luka mtaandika, kwa wale wanaoandika ni Luka 10:1 unaruka 17 hadi 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kwa Mathayo nitakwenda kusoma na neno linasema hivi: Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti. Tunaishia 8. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wale tunaopenda kuwa nao katika vitu tunavyopenda kuvifanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale marafiki tunaokutana nao kwenye makampani, marafiki tunaokutana nao kwenye makazi, marafiki tunaokutana nao kwenye makundi ya Facebook na makundi ya WhatsApp. Hao ndo marafiki wa kawaida. Close friend, marafiki wa karibu. Nitawaambieni vitabu tu maana tunakwenda kumalizia malizia. Mathayo 17:1-9, Mithali 18:24, Luka 8:50 hadi 51. Ni wale tunaopenda kushirikiana au kuwashirikisha mambo ya siri na mambo yetu ya muhimu sana. Hao ndo marafiki wa karibu, tunazoea kuwaita ma best friend. Tuko kwenye aina za marafiki, nimesema nitamalizia hapa. Intimate friend, marafiki wa moyoni. Tasoma kwenye Yohana 10:30, Mathayo 26:36 hadi 44. Ni yule mmoja na wa pekee ambaye umempa moyo wako wote na maisha yako yote. Huyu ndo anaitwa rafiki wa moyoni. Kifupi tunasema huyu tunamuita mpenzi. Ndio wale tunaandika wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aweza kuwa rafiki mpenzi, rafiki mchumba au rafiki mwanandoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki mpenzi, rafiki mchumba au rafiki mwanandoa. Hii tunaita rafiki wa nini? Wa moyoni. Hii kabisa na kumalizia ni mental friend, marafiki walezi. Kutoka 24 tunaanza 12 hadi 18, Kutoka 33 tunaanza 7 hadi 11. Ni wale marafiki walio tutangulia kiumri na uzoefu wa maarifa kimaisha na kiroho. Urafiki ulio katikati yetu ni wa kulea au kufunza maarifa ya kimaisha na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni urafiki ambao ni tunakutana na watu wenye rika tofauti au umri tofauti. Zaidi sana nakwenda kufanya urafiki na mtu ambaye, kwa mfano, mara nyingi marafiki zangu wengi nimeishi na marafiki wa karibu sana ni wachungaji. Niliweza kuwa na marafiki wachungaji na mpaka nikafikia hatua ya kuambiwa mimi nimeshazeeka. Na kweli nimeshazeeka. Miaka imeenda kwa sababu ya kuwa karibu na wazee wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata kujifunza maarifa fulani kutokana na hawa marafiki walezi. Amen. Marafiki walezi wanatufanya kuwa na maarifa. Marafiki walezi wanatufanya kuwa na maarifa. Tumalizie nisome kwenye kitabu hicho cha Timotheo wa kwanza 1, Timotheo wa kwanza 1:2, tusikie neno linasemaje. Nasema hivi: kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Amani au urafiki uliokuwepo hapa wa Mtume Paulo kwa Timotheo inaonyesha Paulo alikuwa na umri zaidi ya Timotheo. Huko alikuwa ni mlezi wa nani? Wa Timotheo. Alikuwa rafiki mlezi wa Timotheo, maana alimwandikia Timotheo barua mbili zote, waraka wa kwanza na waraka wa pili kwa Timotheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea na somo letu. Kwa leo tutakwenda kuishia hapa. Kwa hiyo day 2 yetu tutakwenda kuangalia sifa na tabia za marafiki wazuri. Ndio tutakwenda kuanzia sifa na tabia za marafiki wazuri, na tarehe na siku Ya kuendeleza somo letu tutakwenda kutangaziana kama tulivyotangaza ya siku ya leo, na Mungu awabariki. Tuombe. Okanyibwe ombe ulobanda na bito byose, ombe mlinda, ombe mbasha, tolemo okocha mango mose lumbaka watu unda mwami. Shiita twanja lubali o twaba omuchunge nobe. Na mwami tatuna wolo ishia alino somo. Twike nibo mwami obi mwenye obalombo otolombole. Mbyose bile bitule mu amba, mbyose bile bitule mu eta abecha. Twike nibo omuchunge netu na elo twikecha bya manga bya bulilila. Mwami tule n'abaikecha basomo chibili. Mwalimu ikecha kijana na uchumi na shiita na lungi wamba nikeche bobe bana bile bibana lole a mabo maisha wabo bulamu mbolole. Twike nebo abecha uli omuchunge netu noyo tolombola mango mose na uamba omuchunge netu mango mose wa Yesu monya twauna ni kocha. Twike nebo abecha miembe ose helele mwimbe ambe wa mwitu obanda ni bela ino mipango echutelo chishina labe mwami Yesu. Twike nebo uwimana omuchunge na bose bale mutu changa na twike nebo twikecha bya manga bya bulelela. Mwami tuli muna bino witakana pelo chobe na ntima hobe wa mao lame milele no kila mine kilo omo wosu uli mutu changa nole omuchunge netu ulino choba. Twike abecha uamba milele mtuli wa Yesu monya twauna ni kocha. Amen. Mungu awabariki.